Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante Bwana kwa maana imekupendeza Injili ya Kristo Yesu uiweke wakfu mahali hapa, na mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, kijana huyu, Bwana nenda ukaonekane mtakatifu sana na mapenzi yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 30.
Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 30.
Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 30.
Sasa tumejua ya kuwa
Sasa tumejua ya kuwa
wewe wafahamu mambo yote.
Matendo ya Mitume 16:30. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30.
Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 30.
Matendo ya Mitume 16:30.
Kisha akawaleta nje,
Kisha huyu ni jemedari, kisha akawaleta nje.
akasema,
Huyu jemedari akasema, bwana zangu,
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini
yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka?
ili nipate kuokoka? Kisha akawaleta nje.
Huyu jemedari baada ya Paulo na Sila kufunguliwa gerezani, huyu jemedari kuna kitu kiligonga kwa moyo wake. Majemedari wako na mioyo migumu, maaskari wanaenda training, lakini kuna kitu kilimsumbua huyu askari, kuna kitu kilimsumbua. Kisha
Kisha akawaleta nje,
huyu askari akawaleta nje.
akasema,
Huyu askari akamwambia Paulo na Sila, bwana zangu, yanipasa.
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini
Huyu askari anasema yanipasa. Huyu askari anasema yanipasa nifanye nini
ili nipate kuokoka?
ili nipate kuokoka? Huyu jemedari anaona muhimu wa kuokoka. Maskari wana mioyo migumu, maskari hawaogopi mauti. Wewe unaogopa mauti, uko hapa mwanabiashara wa Kongowea, hakuna training yoyote. Wengi wetu hapa hakuna training ambayo tumeenda ya kiaskari. Moyo wako ni mwepesi. Huyu askari moyo wake ni mgumu, lakini anaona amepungukiwa. Huyu askari anaona amepungukiwa, anasema nifanye nini? Huyu askari anasema nifanye nini nipate kuokoka? Askari anaogopa jehanamu. Askari anaogopa jehanamu. Je, mwanabiashara wa Kongowea, wewe uko na kiburi tu. Wewe nani? Wewe huyu. Wewe nani? Wewe uko na kiburi tu. Huyu ni askari ameenda training na anaogopa jehanamu. Anaambia Paulo na Sila, nifanye nini nipate kuokoka? Ameenda training, moyo wake ni mgumu, haogopi mauti, lakini anaogopa jehanamu. Mkazi wa Kongowea hata yuko biashara uko Monday mpaka Sunday, Monday mpaka Monday, hauna ushirika na Mungu wako na unajiita Mkristo, wangoja Kristo aje uende paradiso. Haiwezekani, mkazi wa Kongowea, haiwezekani. Huyu ni jemedari, anaona muhimu wa wokovu. Ushawahi kujiuliza nifanye nini niokoke? Hatusemi wokovu wa duniani, hatusemi wokovu wa madhehebu, hatusemi wokovu ambao pastor wako amekuwekea mkono akakwambia kuanzia leo nimekupatia wokovu. Wokovu ni nguvu ya kutoka kwa dhambi. Wokovu ni umepewa nguvu ya kushinda dhambi. Nilikuwa kahaba, nimekutana na Yesu, sina ukahaba tena, nimeoshwa, nimetakaswa, naishi maisha masafi. Nifanye nini? Nifanye nini nipate kuokoka? Kuokoka kwa nini? Wokovu ni lazima iwe umeokolewa kwa kitu. Wokovu ni lazima iwe umeokolewa kwa kitu. Lazima umeokolewa kwa kitu.
Mtu anavuta bangi, huyo ni mtumwa. Mathayo 8:34. Wahitaji wokovu. Uko hapa we ni mlevi chakari, wewe unahitaji kuokolewa. We ni mlevi chakari, wahitaji wokovu. Mtu ambaye amefungwa kwa ulevi, wanawake, pombe, sigara, chuki, hasira, faraka, fitina, maneno machafu, watu wa Kongowea, maneno machafu, matukano, upuzi. Watu wa Kongowea wanapenda upuzi kweli. Mizaa ya kipumbavu ambayo haina misingi. Hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Naweza soma tafadhali?
Mathayo 8:34.
Yohana 8 samani 34. Yohana 8, Yohana 8:34.
Yohana 8 mstari ni wa 34.
Yohana 8:34.
Yesu akajibu, amin amin nawaambia,
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye.
kila atendaye dhambi
Yesu anasema kila atendaye, si kila aliyerithi. Yesu anasema kila mwanabiashara anayetenda dhambi, anayetenda, si kurithi. Yesu anasema kila anayetenda dhambi
ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa, ni mtumwa, ni mtumwa wa dhambi. Uko mahali hapa, kazi yako ni kuangalia wanawake, makalio, vifua vyao, we ni mtumwa wa dhambi. Uko mahali hapa, kazi yako ni kuangalia pornografia kwa simu, we ni mtumwa wa dhambi. Uko mahali hapa, we ni mlevi. Uko mahali hapa, utosheki na mke wako, wanyemelea wengine, we ni mtumwa wa usherati. Na ukifa unaingia jehanamu. Lazima kuna kitu unatumikia, mkazi wa Kongowea. Uko mahali hapa unafanya biashara na irizi. Uko mahali hapa unafanya biashara na irizi, we ni mtumwa. We ni mtumwa wa uganga. Mwanadamu ni mtumwa wa kitu. Waweza kuwa unaenda kanisani, amen, Mungu akubariki, lakini watumikia nini? Nje ya kanisa we ni nani? Jumapili, Jumatatu we ni nani? Nini unatumikia? Kama ni mvutaji sigara, muuzaji sigara, we ni mtumwa wa dhambi. Sigara inapatia watu kansa. Wewe ambao unauza sigara, we ni mtumwa. Wauzia watu kansa, alafu wataka kwenda paradiso? Haiwezekani. Mwanadamu ni mtumwa wa kitu. Yesu anasema yoyote anayetumikia dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mama, watumikia nini? Hili soko linajulikana kwa usherati. Hili soko la Kongowea linajulikana kwa usherati, limebobea kwa usherati. Ushirikina, soko la Kongowea namba 1, usherati namba 1. Utaendelea mpaka lini na uchafuo? Wewe lala na mabwana za wenyewe, we ni mtumwa. We si mwanabiashara, hapana, we ni kahaba, we ni malaya, we ni malaya, wewe ni malaya. Hilo neno watu walipendi, lakini tabia ya umalaya unaipenda. Malaya ni mtu ambaye analala na wanaume ovyo ovyo, na kuna malaya wa kike na kuna malaya wa kiume. Wewe ni malaya kia aina gani? Hili soko limebeba malaya, hili soko limebeba malaya. Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Hili soko la Kongowea limebeba malaya wa kiume na wa kike. Hili soko malaya, hili soko ni afadhali uamue sahihi, ukifa damu yako haitadaiwa mikononi mwetu. Wachungaji watatoa hesabu. Nani alikuwa sokoni? Mpendwa alikuwa sokoni. Ulihubiri nini sokoni? Mbele za Mungu. Mungu ananiambia tulihubiri nini sokoni? Kulikuwa na malaya wengi, mbona hukuambia waache umalaya wanaume na wanawake? Hili soko halina adabu. Hili soko halina tofauti na Sodoma na Gomora. Uchawi namba 1, umalaya namba 1. Wafikiria nini? Hii pumzi umepewa ni ya muda. We ni mtumwa. Wanaume haoni wanawake, wanaume haoni wanawake, ni kama mambwa. Mambwa. Soko hili limebeba mambwa.
Mbwa ni nani? Mbwa ni mwanaume ambaye atosheki na mke wake. Mbwa ni mwanaume ambaye hataki kuoa lakini analala na wanawake. Wanawake wa chakula walala nao. We ni mbwa. We ni mbwa. Mtu yote ana tabia hiyo ni mbwa. Wataka baraka na wafanye kazi gani? We ni malaya mkubwa Kongowea, wataka baraka. Nani akupe baraka? Hauchoki kulala na wanaume watu? Na kuna wanawake na wanaume ni wagonjwa, hamuchoki kusambaza ukimwi. Watu wa Kongowea hamuchoki kusambaza ukimwi, hamuchoki. Mtu hufanya kazi na akachoka, lakini soko hili halichoki kusambaza ukimwi. Maradhi mnapeana. Ama mnafikiria ni uongo? Nitaje mifano? Nitaje mifano? Nitaje mifano? Tuendelee. Anayetenda dhambi, Yesu anasema ni mtumwa wa dhambi. Mtu yote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama uko na ugonjwa, tubu. Tubu dhambi, kaa chini, meza dawa, utaishi. Usisambaze ukimwi. Kuna vitu vya kusambaza lakini si ukimwi. Mungu anataka toba kwa soko hili la Kongowea. Yesu anasema mtu yoyote ambaye anatumikia dhambi ni mtumwa wa dhambi. Shida ni haujajua wewe ni mtumwa wa dhambi. Ndio maana huwezi sema nifanye nini niokoke? Nifanye nini niache pombe? Nifanye nini niache usherati? Nifanye nini niache hii tabia mbovu? Mungu atacheka na wanadamu. Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya ushoga. Ushoga. Mungu alichoma Sodoma na Gomora, ushoga, na hata kuacha wewe ambao unafanya uchafu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wataka ushiriki ngono lakini hutaki kuzaa. Akili iko sawa? Wewe ni mpumbavu wa mwisho. Wataka ushiriki ngono lakini hutaki kuzaa. Huo ni uchafu, mtu wa Kongowea. Uchafu. Ngono waitaka lakini majukumu hutaki. Wewe ni mpumbavu wa mwisho. Mungu anataka toba. Ni afadhali uambiwe, afadhali uonywe, afadhali ukaripiwe. Ukiingia jehanamu utaingia ukiwa unajua we ni mtumwa. Huyu jemedari aliona jehanamu akajua roho yake ni ngumu, lakini jehanamu ni ngumu zaidi. Mungu anataka toba. Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30 na 31.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akasema,
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu,
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini
yanipasa. Umejiona we ni mchafu, umejiona we ni mchafu, umejiona we ni mtumwa wa dhambi. Mungu anataka useme, yanipasa nifanye nini
nipate kuokoka?
nipate kuokoka? Nifanye nini? Nifanye nini nipate kuokoka kwa wanawake? Nifanye nini nipate kuokoka kwa pombe? Nipate kuokoka kwa umalaya, kubadilisha wanaume. Ufanye nini uokolewe huko? Kuna suluhisho, kuna suluhisho, kuna suluhisho. Mungu akikwambia usizini, anajua una uwezo wa kutokuzini ukiamini Kristo Yesu. Ukitubu na umwamini Yesu, unaweza kuishi maisha bila kuzini. Lakini wataka nini wewe? Wataka kuzini? Endelea kuzini. Huyu jemedari aliona hitaji lake, nifanye nini nipate kuokoka? Aliambiwa nini? 31.
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu. Aliambiwa amwamini Bwana Yesu
nawe utaokoka
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
pamoja na nyumba yako. Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka kwa ulevi, utaokoka kwa uchafu wote, utoaji wa mimba, utaokolewa ukimwamini Kristo Yesu. Tabia gani imekuweka chini? Tabia gani imekuweka chini? Tabia gani imekuweka chini? Dhambi gani, maovu gani yamekulemea? Mungu anakuambia mwamini Yesu Kristo nawe utaokolewa, nawe utaokolewa. Usipomwamini Yesu utachomeka milele. Injili Kongowea imehubiriwa, tubuni. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kukiri uovu mbele za Bwana na kuachana nao na kuamini kazi ya Yesu Kristo. Yesu aliyekuwa msalabani hawezi okoka kabla hujatubu. Marko 1:15, Marko 1:15,
Marko 1 mstari wa 15
Marko 1:15.
akisema, wakati umewadia,
Yesu akisema, watu wa Kongowea, wakati umewadia.
ufalme wa Mungu umekaribia,
Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni
tubuni na kuiamini habari njema.
na kuiamini habari njema.
Akisema, wakati umewadia,
Akisema huyu malaya yuko Kongowea, huyu mlevi yuko Kongowea, huyu msherati yuko Kongowea, huyu mchafu yuko Kongowea, anaambiwa wakati umekaribia,
ufalme wa Mungu umekaribia,
ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni
Malaya wa Kongowea anaambiwa atubu, msherati wa Kongowea anaambiwa atubu.
na kuiamini habari njema.
Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kukiri mbele za Bwana na kuacha njia mbaya. Njia mbaya kuachana nayo, kuikiri mbele za Bwana na kuacha, hiyo ndio kutubu. Kutubu si kukaa na mwanaume walala naye, waenda kanisani, wasema Mungu nisamee, warudi kwa huyo mwanaume tena mwendelee kulala nao. Hapana, hiyo si toba. We ni kisirani. We nani? Wewe ni kisirani, hiyo si toba. Kuna mshirika wa Kristo na kisirani kwa Kristo, na kisirani kwa Kristo. We ni kisirani. We nani? Wewe ni kisirani, hiyo si toba. Kuna mshirika wa Kristo na kuna kisirani wa Kristo. Kisirani ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kuchafua na kuharibu mwili wa Yesu. Watu hawaokoki kwa sababu yako. Eti nani anaenda kanisani? Anasema hiyo kanisa afadhali ikae. Wewe ni kisirani. Wewe ni kisirani. Kutubu ni kuacha. Wakazi wa Kongowea, kutubu ni kuacha uovu, kuacha. Hiyo ndio toba. Na kumwamini Yesu Kristo, kumwamini Yesu, kuacha njia mbaya. Wafisadi ambao wako Kongowea wanaambiwa watubu, wageuke, wawache ufisadi, wawache, wamwamini Yesu waishi. Umwamini Yesu uishi. Leo ni ujinga, leo ni ujinga kupata mtu anaanguka mitaroni kwa sababu ya ulevi. Leo ni ujinga kupata mtu anasumbuliwa na tendo la ngono nje ya ndoa. Ni ujinga. Kwa nini? Huyu mtu afahamu maandiko. Kuna damu ilimwagika Golgotha. Mungu anakuambia utubu, utubu na uiamini uishi. Wakazi wa Kongowea, ni ujinga kulewa, ni ujinga kutembea kwa njia chafu, ni ujinga kwenda kwa waganga, ni ujinga. Kama kuna uwezo wa kushinda dhambi, mbona uendelee kuwa mtumwa wa dhambi? Mkiumwa na vichwa, tukiumwa na kichwa, twende tutachukua dawa na kichwa kinaisha. Hivyo hivyo Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kuna dawa. Dawa ni kutubu na kuiamini Injili. Yesu aliyekuwa msalabani. Yesu aliyekuwa msalabani. Nani alimuua Yesu? Wewe ulimuua Yesu. Mimi nilimuua Yesu. Dhambi zangu na zako ziliwekwa kwa Yesu. Yesu akapelekwa msalabani. Yesu aliuawa kwa sababu Mkazi wa Kongowea ametembea kwa njia ya umalaya. Yesu aliuawa kwa sababu watu wa Kongowea ni wanafiki. Yesu aliuawa kwa sababu mimi nikiwa mmoja wao, watu wa Kongowea ni wazinzi. Yesu aliuawa kwa sababu Adamu aliasi, dhambi hiyo ikaekwa kwa Yesu Kristo. Yesu akaenda msalabani. Msalabani akapigwa misumari. Msalabani Yesu akapigwa misumari. Msalabani Yesu akapigwa misumari. Wacha umalaya. Msalabani Yesu alipigwa misumari. Wacha kulala na Bwana ambaye si wako, mpumbavu. Yesu aumie, wewe usherekee. Na bado endelea kuishi maisha machafu. Ukisema neema, neema, neema haikutumi kwa usherati. Neema haikufundishi kunywa pombe. Neema haikufundishi kula miraa, mugoka. Neema haikufundishi hivyo. Hakuna neema hapo. Nimesamehewa, sawa. Waishi vipi? Waishi vipi? Umesamehewa kwa gharama ya nani? Ya Yesu Kristo. Vipi? Msalabani. Msalabani. Kifo cha uchungu. Ni aje leo unasherehekea dhambi? Namaanisha kuna kitu hujaelewa. Kuna kitu hujaelewa. Yesu hakufa. Yesu hakufa uishi maisha machafu. Kuna watu wanatumia biashara, wanatumia nguvu za waganga. Wanabiashara wa Kongowea ni wachawi. Wanabiashara wa Kongowea, sisemi wote, sisemi wote, lakini baadhi ya wanabiashara wa Kongowea ni wachawi. Kama kuna mchawi asimame aseme mimi si mchawi. Tuchunguze, tuchunguze hapo chini, tukuchunguze, atakosa na mairizi hapa. Watu wa Kongowea ni wachawi, si wote, lakini baadhi yao ni wachawi. Mungu anataka toba. Wengine wanalala na waganga, wengine chupi zao ziko kwa waganga. Uchafu. Na Jumapili uko kanisani wafanya nini? Chupi yako iko kwa mganga, nenda ukaichukue. Waende kanisani kufanya nini? Wacha upuzi. Chupi iko kwa mganga, wewe uko kanisani. Haya ni mambo tunayasikia. Wengine wanalala na waganga, ndio biashara iwe nini? Biashara inakuwa vile vile, biashara inakuwa vile vile, chini chini chini. Mungu ndo anatoa riski, Mungu ndo anatoa riski. Weka kando, weka kando uchafu wako, weka kando uchafu wako. Mungu anasema utubu na uiamini Injili, utubu na uiamini Injili. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu umependezwa kukaripia kile kinachohitaji kukaripiwa. Mungu nasema upendezwi na dhambi. Mungu uko na ziwa la moto. Nasema tuwaonye wakazi wa Kongowea na wakazi wa ulimwengu mzima, na sisi pia tujionye. Naomba waliosikia Bwana, uliowachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, wakapate kuona ile kazi ambayo ulitufanyia kupitia damu ya Yesu Kristo, na kugeuka kutoka kwa dhambi na uchafu na makosa, na kuamini damu iliyotiririka Kalvari, damu iliyomwagika Golgotha. Wacha ikaoshe kila malaya, wacha ikaoshe kila mlevi, wacha ikaoshe kila mwizi, wacha ikaoshe kila mtu ambaye Bwana anatumia irizi. Wacha ikatuhukumu Mtakatifu wa Israeli, na itupatie huzuni ya kiungu ya kuacha kugeuka na kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu. Bwana, nenda ukatuoshe kutokana na dhambi ya Adamu kupitia kile ambacho Bwana kimehubiriwa kupitia neno lako Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa kuwa imekupendeza, asante kwa kuwa umenena, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Mwenye masikio asikie.